Mstahiki Meya Sitta na viongozi wenzako wa Kinondoni Municipal Council, kwanza kabisa napenda kuwapongeza sana kwa uongozi wa malengo, uongozi wa pamoja ambao umefanikisha vitu vingi sana vya mfano kwa wengine, hasa upande wa michezo ambao mimi nausimamia. Mimi nafurahi sana kwa KMC kutambua kwamba michezo ni sehemu ya maendeleo, sehemu ya elimu na sehemu ya makuzi ya watoto wa Tanzania, na sio kubahatisha tena kama nilivyosema, kukoteza vijana kucheza. Kama tunataka mafanikio ya taifa hili, lazima ulee vipaji kutoka umri mdogo. Nawapongeza sana kwanza kwa kuilea timu yenu kupanda kutoka daraja la kwanza na kuingia Super League, ligi kuu hapa nchini. Nakumbuka kabisa ulipoingia kwenye uongozi wa KMC, uliniambia kwamba lengo lako kubwa ni kuhakikisha timu yako inaingia ligi kuu. Niliona kama ni unafanya mzaha, lakini kweli KMC ikaingia ligi kuu na ikaingia kama msindikizaji, ikaingia kwa kishindo, na ndio maana nimemaliza ligi kuu kwa kuwa nafasi ya juu sana, kitu ambacho hakitegemei kwa timu mpya. Imefanya kazi nzuri sana, hongereni sana kwa kweli, mmeibrand timu, imekuwa moja ya timu zinazoogopa hapa nchini. Lakini hata kitu kingine, hata uniform ya KMC tu nafikiri moja ya uniform bora katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mko serious, sio mzaha mzaha. Nimefurahia sana kuhusu mpango wenu wa baadaye ya kuanzisha academy. Kwa kweli ni vitu ambavyo tunavitegemea halmashauri zingine Tanzania zifanye hivyo. Lakini si hivyo tu, nimefurahia sana mpango wenu ambao mnaanza kutekeleza sasa wa kujenga kiwanja cha kisasa cha soka ambacho kitakuwa na huduma zingine mbalimbali, maduka, sehemu za kuweka timu zingine. Kwa kweli hiki ni kitu ambacho lazima wizara yangu ikipongeze sana, na sisi tuko tayari upande wa wizara kusaidia kwa chochote kile ambacho mnaona ni muhimu kiweze kufanyika. Nimalizie tu kwa kuwatakia kila la heri, ila kwa sababu najenga pale Mwenge vinyago, nimeanza kupata wasiwasi sijui mtawafukuza watu wangu wanaochonga vinyago pale, maana ningetegemea hii lisitokee hilo, kwa sababu nao ni watu muhimu sana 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 katika maendeleo ya sanaa hapa nchini. Au wako pembeni?
Ni nyuma na Kieta.
Nyuma na Kieta.
Nyuma na Kieta. Vinyago pale, vinyago wako salama.
Vinyago wako salama.
Pale tumeshapa clear, pako wazi.
Maana niliposema kabla vinyago za Mungu wangu, sasa wanaondoka watu wangu pale, kumbe ni nyuma na Kieta pale. Basi mko yes, nafahamu kuna sehemu
Opposite
Yeah.
ya wazi kubwa pale.
na kanisa la Wasabato.
Ndio na hongera sana kwamba mmeweza kulinda eneo lisivamiwe kwa ujenzi wa vibanda vya ajabu ajabu. Kwa kweli hongera sana Kinondoni. Mimi ni hicho tu, napita kuwatia hamasa, kuwashukuru, kuwapongeza viongozi kwenye halmashauri zetu ambao wanafanya kazi iliyotukuka katika kuendeleza michezo nchini. Michezo wa Tanzania sasa hivi lazima waamke, sio tu afya, sio tu burudani, wala sio tu sehemu ya makuzi ya mtoto. Maana mtoto akikosa michezo kuna tatizo katika kukua kwake, kutakuwa na tatizo kubwa sana. Lakini vile vile michezo ni ajira ya uhakika kweli kweli kwa vijana wetu. Ni ajira ya uhakika sana. Tena ajira ambayo wala huhitaji kutembea na cheti kwamba ulipata physics sijui B au nini. Cheti chako ni miguu yako, mikono na kichwa, na kutumia akili, kama ambavyo sasa hivi akina Samatta, akina Msuva ambavyo wanatamba katika dunia ya soka sasa hivi.
Na sisi tutapata kina Msuva, kina Samatta kutokana na maandalizi ambayo Kinondoni Municipal Council mnafanya. Hongereni sana. Sisi kwa kweli tuko pamoja na nyinyi katika maendeleo haya ya michezo. Asanteni sana.
Asante.